Niko na shabiki wa klabu ya Simba hapa, naona amekuja na viazi vingi. Viazi viko 9 na upande mwingine viko vitatu. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Safi, kwema?
Bwana fresh kabisa, habari ya mchakato?
Salama. Mbona viazi vimekuja hapa viko 9 hapo vitatu? Unamaanisha nini?
Bwana nina maana yangu. Hapo unavyoona viazi hivi hapo kivihesabu kwa haraka haraka vipo 9. Nikimaanisha ya kwamba leo Prison anaweza kala goli 9. Ila kwa sababu ni ndugu yetu, ni Prison ya Mbeya, sisi wenyewe tuko Mbeya, tunatokea Tokela kiazi biashara, tawi kubwa kabisa, tawi ambalo linajitambua, tunawabalansia watakula 3 kama unavyoona viazi hivi hapa. Ina maana chuma 3 kwa sababu ni ndugu zetu.
Bwana, mechi zimekuwa ni ngumu sana Simba wanapokutana na Tanzania Prison katika uwanja huu wa Sokoine, kumbukumbu ya Sokoine. Mechi zimekuwa ni ngumu sana. Sio kwa Simba tu, timu zote ambazo zinakanyaga hapa kutokea mikoani, kutokea Dar es Salaam, kutokea wapi, zimekuwa zikipata tabu sana kuweza kuibuka na matokeo katika uwanja huu. Leo unajiamini nini kwamba Simba leo anaweza kumfunga Prison goli 3 ama goli 9?
Umeongea vizuri kwamba uwanja unakuwa mgumu sana. Huo ugumu ambao tumekuwa tumekupata sasa katika uwanja huu dhidi ya Prison ndio huo ambao tumeutendea kazi. Nadhani benchi la ufundi, kocha Robertinho pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla wamefanyia kazi mpaka wakagundua ugumu huwa unatokea wapi, ndipo wakagundua. Baada ya kugundua, ndipo sasa kichapo cha leo Prison kinawahusu ni 9 kama unavyoona mkufu hapa, lakini kwa sababu ni ndugu zetu wa Mbeya watakula 3, tunawabalazia.
Bwana, watu wanasema kwamba Simba bwana, mnacheza mnashinda, lakini hakuna furaha, pira biriani halionekani. Unatarajia pira biriani kwenye uwanja wa Sokoine leo?
Hapana, sio kwamba tuna furaha. Mimi unanionaje kwanza? Mimi ni shabiki wa timu gani? Ehe, sasa ni nani ambaye anasema kwamba tunashinda afa tuna furaha?
Si wanasema
Hatuna furaha kivipi? Leo hii gundua kwamba kuna watu wanavaa jezi za Simba lakini wao sio Simba. Wao ni Yanga. Wao ni utoporo.
wewe bwana unaweza
Hivi maana mtu anavaa jezi ya Simba hatuna furaha, hatuna furaha. Aliyekuambia ni nani? Sisi ndio Simba. Sisi tuna furaha. Toka tunaanza, niambie mechi ambayo tumepoteza. Toka hii pre-season inaanza, tumepoteza wapi? Na tumetinga hatua ya makundi. Hiyo kwanza sisi hatuhesabii. Hii hapo ni hatua yetu ya kila, ni maisha ya kawaida. Wenzetu miaka 25 wametinga juzi.
unafanya mabadiliko ya kikosi yakifanyika, unadhani nini kitatokea?
Hapana, sina shaka. Kila mchezaji aliyosajiliwa Simba ni mchezaji halali wa Simba. Na kila mmoja aliyekuja katika klabu ya Simba amekuja kwa ajili ya kutimiza majukumu ya klabu ya Simba. Hivyo hatuna mchezaji mbovu. Hatuna mchezaji mbovu. Yaani mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa Simba, kwanza kabla ya kusajiliwa alitathminiwa kwanza hadi akasaini. Hadi kuja kusaini na maana tayari akapimwa akili yake iko sambamba, huyu anaweza kaitamikia Simba ni sawa, akasaini. Kuna wachezaji wote ambao wako Simba ni wachezaji halali. Kuna maana wachezaji sio kwamba amefanya mabadiliko. Sisi hatujazoea kumuona mchezaji mmoja uwanjani, tunatamani tuwaone wachezaji wote wa Simba. Na hivi namuombea Klamu apone haraka sana naye tumuone. Ndio. Ndio.
Bwana, wanasema kwamba ninyi akikosekana Chama timu nzima inakuwa haifanyi kazi. Mnasema mara kocha aingie kwenye mfumo wa Chama, sijui mambo gani, maneno mengi.
Hapana. Mimi nasema Chama ni mchezaji wa Simba na ndio mwajiriwa wa Simba. Chama mambo yote ambayo anafanya uwanjani anafanya ni majukumu yake. Yeye ameajiriwa na Simba na analipwa na Simba. Hivyo wasiseme kwamba bila Chama asingekuwa Chama. Hasa angesingekuwa Chama angekuwa mchezaji wa nani? Kama yupo mchezaji wa Simba ni Chama, hivyo anafanya kazi ni majukumu ya Simba. Hivyo anafanya kazi afanye bure, analipwa. Na yule kumbuka sio Mtanzania, ni Mzambia. Hivyo analipwa na fedha ambayo anapata anaenda kulisha familia yake wapi? Zambia. Hivyo basi yule anafanya majukumu kwa ajili ya Simba. Sisi tunamlipa mshahara, sisi tunataka burudani, tunataka matokeo mazuri. Hivyo tuondokane na hiyo dhana ya kusema bila Chama. Bila Chama ni nani? Simba ina vikombe vingapi? Leo hii Chama amekuja wakati Simba ina vikombe vingapi? Hivyo vikombe vingine amechukua nani? Amechukua Chama je? Umeona eh?
Sasa umeona kule watani zako wanasema wana yule MVP Pacome Zouzoua, wanamuita Zidane wenyewe.
Kuokota lami. Hivi nataka nikuulize, unaweza kuokota uyoga lami? Je, uyoga unaota lami? Kuna maana huyo zoa zoa sijui nini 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 aliamka akalala, alivyoamka tu akaukuta uyoga lami. Asitegemee kwamba hata kesho atakuta uyoga lami. Huo ulidondoka, mtu aliokota porini, alivyopanda kwenye gari akaudondosha barabarani, yeye akapita akaukuta uyoga. Kwa hiyo kesho asiamke kwenda kutafuta tena uyoga pale alipoukuta.
Sawa bwana, tukiangazia pia maandalizi ya mechi yenu hii dhidi ya Tanzania Prison. Msemaji wa Tanzania Prison alisema kwamba mechi hii itakuwa ngumu sana kwa upande wenu. Kile ambacho kilimtokea mtu mzima jana, leo tena mtu mzima anaenda kuanguka leo. Wewe unaipokeaje huko?
Hiyo ni kazi ya msemaji. Msemaji la anapokuwa anaulizwa kitu au akiwa kwenye media lazima aongee. Nakumbuka kidogo, turudi nyuma kidogo. Msemaji wa Oloya. Tulivyokuwa tumecheza na Oloya kule kwao, tulipata tukatoka matokeo mabovu. Tulivyorudi huku, kabla ya kurudi aliongea sana kwenye media za nchi yao kwamba Simba lazima tuenda kumtandika kule 4. Alichokipata Alipigwa wiki. Umeona bwana? Kwa hiyo maana hiyo hapo ni kazi ya msemaji. Msemaji kazi yake ni kusemea klabu. Na maana hata kama klabu inaenda ovyo aseme. Ina maana sisi tunajua kwamba je, unavyokuwa unasema kikosi chako kikoje? Sisi kama Simba tumesajili wachezaji wako vizuri, wana ari na wanajua kwamba sisi mashabiki wa Simba ni nini ambacho tunakitaka pindi wao wanavyokuwa hapo uwanjani.
Bwana, hivi viazi bwana, baadaye wakati mechi ikichezwa matokeo akiwa ndivyo sivyo, sio uje uanze kuvitupa viazi uwanjani uanze kutupia wachezaji.
Hapana. Hapana. Kiazi biashara kwanza, hata kabla ya kushabikia mpira sisi ni wacha Mungu. Hivyo baada ya mechi kumalizika tutaona mtu ambaye yuko karibu tutampatia. Hivyo maana mtu aenda akale. Na kama tutakuwa tuko jirani na viongozi wa labda wa Simba au na wachezaji wa Simba kwa jirani tutawapatia. Kama tutakosa kupata bahati hiyo, basi mtu yoyote ambaye tutamkuta huyu mwana Mbeya, hata kama ni mtu fulani ametoka Mchunya lakini amefika hapa, amekutana na sisi, mechi imeisha. Mechi iishe kwanza. Baada ya hapo huwa turudi na viazi, tunamwachia.
Sio mtafanya kama mtani jana, unaona wanaanza kurusha makopo uwanjani, wanamrushia golikipa.
Hapana, hapana. Hiyo hapo naweza kusema ni uruka tu. Ni uruka. Na watu wanapoteza kumbukumbu. Wao wangekuwa na kumbukumbu za msimu uliopita walikalia 2-1. Jana ilikuwa haina haja ya kwanza kupaniki. Si ni 2-1? Hasa una paniki nini? Nini kawaida yao ni 2-1. Ukienda pale Asset Island pale ni 2-1. Kwa sasa hii hapo haikuwa haina maana ya kwanza kupaniki.
Nakwambia bwana, wangeweka kile kikosi chao kile chenyewe kile first 11 yao ile imara ile ambayo inafanya vizuri kimataifa, wanasema kwamba Ihefu angekufa mapema sana.
Niambie nani ambaye hakucheza jana? Niambie jana ambaye hakucheza jana.
Niliona jana wamecheza kina siku
Niambie jana ambaye hakucheza.
Lomalisa.
Niambie jana ambaye hakucheza.
Lomalisa.
Lomalisa kwa nini hakucheza? Waliona ya kwamba ili kuweza kuwakabili EF, ili tuweze kuwakabili EF, inatakiwa tuwaweke wachezaji hao. Ina maana wachezaji wale ambao walicheza jana wakina Skudu sijui nini, sasa wanasajili magari. Unaona Skudo, mchezaji anaitwa Skudo. Hata kama mchezaji anaitwa Skudo ni mchezaji huyo.
Usiona pira lake.
Mpira lake ile ni yule ni mchezaji anachezea mpira asipokabwa. Asipokabwa anachezea mpira, lakini kama anakabwa hamna kitu.
Na gari inatembea bila kuwa na
Umeona? Huyu ni mambo kama hayo. Kwa sasa mimi nadhani kwamba wenyewe ni kwamba wachezaji waliocheza jana ni wachezaji halali wa timu yao, na matokeo ambayo wameyapata ni matokeo halali ya timu yao. Na sisi tuna matokeo yao siku ya leo.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kwamba mtani anapoteza mechi jana?
Sio kwamba nilikuwa najua. Sio kwamba nilikuwa najua. Ila fikra zilikuwepo. Sio kwamba nilikuwa najua, ila fikra zilikuwepo. Nilikuwa nakumbuka kumbukumbu. Msimu uliopita ulikuwaje? Niliona wamepata goli dakika ya 4. Na mwaka jana msimu uliopita walipata dakika ya 6. Nikajua ndio yale yale. Lakini kabla ya mechi nilikuwa sijui. Lakini baada ya kupata wao goli dakika ya 4 kutangulia, nikajua yale ya msimu uliopita yanajirudia. Na kweli Mungu akajibu maombi, na jana nimefurahi sana.
Jana umefurahi. Kwa hiyo kitu ambacho kimekufanya uje uwanjani mapema yote hii na viazi vingi kama hivi, kumbe ni matokeo ya mtani jana.
Ni timu yangu. Ni timu yangu, sio kwa ajili ya mtani. Na hapana, nimekuja kwa ajili ya timu yangu. Timu yangu popote pale nafua ipo, kama atakuwa na nipo vizuri nimejiandaa, nafika uwanjani. Kwa hiyo sijaja kwa ajili ya mtani. Hapana, mtani mechi haimuhusu. Lakini kama yeye ameungana na Prison kuroga, aroge, lakini sisi ni pira biriani.
Kwani sasa waroge nini wakati wanasema Tanzania Prison wenyewe wamejiandaa bwana, watawapigia pira gwaride?
Wao wanataka tuwe sare kama wao walivyopigwa jana. Sisi kwetu hiyo haipo. Sisi lazima tushinde. Lazima tushinde. Prison hana bahati kwa siku ya leo. Lazima atapigwa tu.
Walisema hivyo hivyo wenzako jana.
Lazima watapigwa tu. Mimi ni Simba, wao ni Utopolo, mimi ni Simba. Lazima watapigwa tu Prison.
Mchezaji gani hasa ambaye anakupa imani kwamba leo lazima
Wachezaji wote kwangu ni wananipa imani. Wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wote wananipa imani. Siwezi nikachagua mchezaji fulani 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 fulani, hapana. Wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wote wananipa imani. Wote wana morali. Hivyo wanavyokuwa wako uwanjani wanajua mimi kama shabiki wa Simba Tokela Kiazi Biashara nini nataka kwao kwa siku ya leo. Nimetoa gharama nyingi sana kutoka nyumbani mpaka kufika hapa. Hivyo wanajua kwamba washabiki ambao wataingia hapa sio wote wanaishi katika jiji la Mbeya, wengi wanatoka huko pembeni kabisa. Hivyo kama watu wamekuwa wamejaa hapa, wao watupatie nini sisi? Ni ushindi tu.
bwana, watakutafuta watu baadaye, wataanza kupost picha zako, watasema tatizo lilianzia hapa.
Haina shida, mimi sio tatizo lianzia hapa. Hapana, hapana, hapana. Mimi kwa kama wanavyosema kwamba mpira una matokeo matatu, mimi kwangu ni tokeo hili moja tu, ni ushindi. Ni ushindi tu. Hayo mengine kusema kufungwa, sare, sijui nini, kushinda. Mimi kwangu mimi ni tokeo hili la kushinda tu. Ina maana mechi ya leo tunashinda. Prison hamna bahati kwa siku ya leo.
Prison hawana?
Hawana bahati.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini nitakutafuta kwanza baadaye ukiwa na viazi vyako hivi, sijui utakuwa umevitupa uwanjani, umetupia wachezaji, mimi sijui, nitakutafuta baadaye.
Hapana, mimi kama matokeo yote ambayo yatakuwa yanatokea hapo najua kwamba lazima tutashinda hapo, lakini kama tutakutana, mimi nitakupatia hivi viazi, uende ukachemshe nyumbani.
Bwana.
Yaani bila hata kutoa hata shilingi moja.
Bwana, mmesikia huko hivi viazi kwamba vitanihusu baadaye, kama wakishinda hivi viazi ni vyangu, vitakuwa vyangu. Viko 12 hapa. Hapa viko 9 na hapa viko 3. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bwana, asante sana. Nashukuru.